Hivi wale wasanii wa Harmonize tangu waingie pale, mzee wangu ulishawahi kusikia nyimbo zao?
Ah, no.
Kuna Ibra, kuna Angela, kuna Kili, kuna Chidi. Mzee hujawahi kuwasikia kabisa.
Hiyo hatari, sijai kusikia. Usimwone mtu anafanya biashara afu kuna kuchukua hela mkopo kwa kurupuka tu. Na ufanye biashara unayofanya ile.
Mimi ndo tembo mimi.
Hamna, tembo mwenyewe akipigwa risasi anakufaga. Tandaimba tofauti. Tandaimba tofauti. Unajua wakati unakuwa kitu unacho, alafu ukiwa unadharau, alafu watatu wala chini unawaona hana maana. Siku ukichoka, sijui utaanza kumuomba nani hata soda ujue.
Harmonize akikwama, anaweza kurudi tena kule kwa Diamond.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Bwana mbele yako bwana ni mzee wetu bwana, mzee Abduli. Shikamoo.
Ah, marhaba za kazi bwana.
Salama mzee wangu, habari za majukumu?
Baba nashukuru, nashukuru sana, mshukuru Mwenyezi Mungu, tuko pamoja, karibuni sana.
Mzee wangu bwana wewe, unafuatilia mziki sana. Mzee ukikaa bila shaka unasikiliza ngoma za Harmonize, unasikiliza ngoma za Diamond Platnumz, unasikiliza ngoma za Queen Darleen, unasikiliza ngoma za Zuchu, nyingi mpaka ngoma za Alikiba. Mpaka za H Baba unasikiliza. Hivi Harmonize ni kijana wa aina gani mzee wangu?
Harmonize ni mtu wa kuhangaika katika maisha, ni mtu ambaye yuko katika safari ya kutafuta maisha katika maendeleo yake, kujiweka smart katika maisha yake. Mimi na imani mtoto mwenye adabu, kwa baada ya kupata tu kitu cha kwanza akakumbuka wazee wake. Kawafanyia vyema pale, hamna mtu wa kusema sijui nyinyi mliniacha wapi, sijui mlinifanya nini. Baada ya kupata karudi nyumbani kwenye familia yake, baba kaa hapa, mama kaa hapa, maisha yenu hapa, naombeni dua niendelee. Hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo nakwambia yule hajafanywa mabaya na wazee wake.
Harmonize
Kafanywa yapo aliyofanywa ya kufanyiwa. Lakini alikaa akavumilia akafanya, lakini hamna lililotokea baya katika maisha yake. Nimemsifia. Ana supply kimaisha, anadunda kimaisha, ana mwelekeo wa kusema afanye nini, atoke wapi, afanye nini kimaisha, awe na familia yake kimaisha, mpaka Mungu kamsaidia naye yupo ameanza na maisha yake.
Ana lebo yake.
Ana lebo yake.
Anavimba nakwambia bwana, hii ndio Konde Gang yenyewe hii. Hii ndio Konde Gang.
Ndio ilivyo maisha, maisha ndio ilivyo. Kama kokote timu zilianza Simba na Yanga, lakini sasa zinatekwa timu zingine Azam, Mtibwa, Singida nini, kutokana na kila mtu anataka kutuna katika anga zake. Yeah.
Sema jamaa ameanza kutuna baada ya kuondoka kule kwa kijana.
Sikapata mafanikio naye kashajiona kwamba ana uwezo wa kunani. Hata mtu kama umezaliwa na baba na mama, lakini hata kama una uwezo unaweza ukawaita kikao, jamani wazee wangu mmenilea, lakini muda niliokuwa hapa na makamu sasa mimi sitaweza kuwa hapa. Mimi natoka naenda kuhangaika, naomba tu mniombee dua. Nikikwama nitarudi nyumbani hapa nyumbani. Au ilikuwa kuna baya zaidi nitarudi hapa nyumbani, lakini kubwa dua lenu nyinyi. Niache nikaangalie maisha. Unatoka, sio mbaya, unatoka.
Kijana alivyotoka kwa Diamond Platnumz alienda kule kwao kule Tandahimba, sijui Mtwara huko. Tandahimba. Jamaa akavua nguo zote akaanza kuogeshwa damu si nini na nini, wakasema bwana kijana kaenda kutambika, anaogopa ile mizinga inaweza ikatumwa kutoka kule alikotoka ikamdhuru.
Hiyo hamna, ni mambo ya kawaida ya kuzungumza, lakini mimi ninavyoelewa dunia nzima matambiko yapo. Dunia mpaka wazungu wenyewe, wa China, Waarabu, hamna mtu asiyekuwa na tambiko.
Kwa jamaa alienda kutambikwa hiyo.
Kutambikwa lazima. Sio tambikwa ujue huyo ana mwelekeo. Basi kama hujatambikwa basi wewe huna nyota.
Jamaa alikuwa anaogopa kurogwa.
Hamna. Kujiweka tu, kujipa imani tu. Vitu vya kawaida, kutambikwa imo. Kokote dunia nzima inajulikana. Uzazi wako mpaka tu anapiga, yani kutambikwa imo. Hajakuwa sema sisi Watanzania tushazoea mtu akienda sehemu fulani basi inakuwa maneno hayakosi kuzungumzwa.
Kijana alisemwa vibaya sana, umeondoka mikononi mwa Diamond Platnumz utapotea wewe, si nini na nini. Lakini kijana mpaka leo hajapotea, tunamuona kijana anazidi kupambana.
Unajua maisha ndio yalivyo. Hata mzee wako na babako na mamako kiwaaga, wanakuambia neno hili, mwenetu kweli umeamua kuondoka hapa utajiweza? Ukishasema nitajiweza basi wanakuombea dua tu. Mradi usiondoke kwa sababu kuna kinyongo wala nini. Mimi na imani alikaa akajifikiria akaondoka, Rayvanny naye alikaa akajifikiria akaondoka. Yaani ndio ilivyo kimaisha. Huwezi kuangalia sehemu fulani, alafu kwanza hata ukikaa mbali na familia, siku ukirudi wanakupokea kwa shangwe. Kuliko kukaa siku zote, hata kitokea mgeni, yupo sijui yuko nje, sijui yuko wapi, yaani washakuchoka kwenye nafsi zao.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Harmonize akikwama Anaweza kurudi tena kule kwa Diamond?
Mia kama kuna mimi na hiyo na imani hiyo.
We, arudi?
Anaweza kurudi kwenda kuomba ushauri? Anaweza akaenda kurudi kwenda kwa sababu hajamvunjia heshima Nasibu hata siku moja.
Harmonize
Mpaka anachana mpaka ugomvi uliotokea, lakini alikuwa anampa heshima tu ya anko, baza wangu, hajawahi kutoa tusi baya hata la kumkwaza Nasibu, hamna.
Mambo yanipe mkono tushindane.
Yote alikataa. Kwa sababu yote ya heshima, anamuelewa yule ni nani kwake na alimpa support aina gani ya kimaisha. Na kote bila yule asingekuwa anaitwa Harmonize.
Asingevimba mpaka leo hii.
Kama leo. Kwa hiyo alimpa heshima zote, hakuwahi kutoa neno la ajabu hata kidogo. Ana uwezo wa kwenda. Akaenda Nasibu akatumia kama utu, akatumia kama ndugu yangu, rafiki yangu, akampa wazo likafanyika kama la kimziki akaisha. Ni kitu cha kawaida, ndio maisha yalivyo.
Lakini unavyomuona Harmonize, unavyomuona Diamond Platnumz, Simba baba lao. Harmonize na Diamond Platnumz, nani ambaye anafanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania? Kwa hekima zako mzee wangu, hebu zungumza hapo.
Nasibu kama Nasibu anatisha. Na Dogo kama Dogo Chinga anajitahidi katika maendeleo ya kumzidi Nasibu. Lakini timu ikishakuwa timu kubwa inakuwa timu kubwa tu. Nasibu yuko vizuri, Nasibu anafanya vyema, Nasibu ana watu wengi zaidi. Sema nao Dogo anakuja juu kutokana sasa hapo kila mtu na chaguo lake. Sio watu wengine wakasema huyu anaongea kwa sababu damu yake nini. Kwa sababu naweza kaongea lakini kuna watu wengine Chinga naye anampa support vile ya kimaisha. Nasibu anafanya vizuri, anafanya vizuri katika muziki, anaendelea. Ni mwanamuziki wa kwanza wa Kibongo Flava naona ambaye alokaa kwa muda mrefu.
Diamond.
Yeah. Kajifunga, kaanza safari, kaamua afanye nini na ute wake katika maombi yake Mungu kamuitikia, anaendelea vizuri kusema kweli. Anajitahidi, anajua kitu gani anachokifanya. Kwanza hapendi dharau ya kushuka. Anapenda dharau ya kwenda juu mpaka juu. Mimi na imani kwamba anataka afanye bora aziache akifa kuliko iko hai afu zikiisha. Kwa hiyo ndo ana system hiyo na Mungu atamsaidia. Yeah.
Harmonize alisemwa sana baada ya yeye kufungua lebo yake. Baada ya kufungua ile lebo akaita Konde Gang, lakini akaanza kusaini wasanii kwa fujo sana. Wakasema bwana Harmonize amekurupuka kuweka wasanii pale, kuwasaini wasanii pale, kwamba Harmonize hakupaswa kuwasaini wasanii, alipaswa ajisimamie yeye kama yeye. Level za Harmonize ni kujiendesha yeye kama yeye, sio kuendesha wasanii. Hii ikoje mzee?
Unajua usimwone mtu anafanya biashara afu kuna kuchukua hela mkopo kwa kurupuka tu na ufanye biashara anayofanya ile. Ukajua labda anafanya vile tu kwa vile kigwazo cha kile ndio anapata watu wengi. Kama kuna uwezekano unaenda kitaratibu kwa ubinadamu, mwite yule anayefanya biashara ukae naye akuwezeshe kukuambia bana, mimi nafanya hivi hivi, muombe. Alafu uangalie kiundani, mimi naweza nikawa na maslahi nayo hii biashara nikiifanya au sina maslahi nayo, kiacha. Kama unaona vipi unaweza ukaiacha ukafanya biashara nyingine. Lakini unaweza mtu akafanya tu kwa sababu nimefanya kitu fulani, mtu fulani anafanya hivi, anafanya hivi. Unaweza ukafeli ghafla. Unaweza ukafeli ghafla kwa sababu hujui mbele yake ina faida gani au ina hasara gani.
Wewe kijana kama alikurupuka kuwasaini wale wasanii,
Yeah, unafeli. Unaweza ukafeli kama hujui ina faida gani. Hamna biashara unaweza ukafanya ambayo hujui mbele ina faida yake au ina hasara yake afu huijui.
hakujipanga.
Ratiba yake. Licha ya kujipanga, kwa hiyo mwenyewe anaona kama kashajipanga. Lakini una ratiba nayo, una uzoefu nayo. Basi inabidi ukamuombe aliyoifanya akupe msimamo jinsi alivyokuwa mpaka alipofikia. Ukikurupuka tu unakuwa unaweza kaja ukafeli ukaishia kati.
Wewe kijana kabla hajasaini wale wasanii ilitakiwa arudi kwa Diamond Platnumz aombe ushauri, kwa sababu Diamond Platnumz tayari anazijua njia za kusimamia wasanii.
Alafu ana watu wengi vivyo washauri, alafu yule mtoto mjanja kazaliwa Tandale, yule kazaliwa Tandaimba tofauti. Kwa hiyo ana support kubwa ya watu wajanja na watu ambao wakumpa mwelekeo. Unajua bora mtu ujifanye mjinga upate chako. Bora utumikie kafuli tumikia cha nani upate chako, au sio? Sasa itakuwa kama mtu umekurupuka tu hapo unakuja nani ukifeli hamna mtu atashangaa. Inakuwa sawa. Sababu utakuta watu wengine kwenye mabasi Ubungo, unakuta mtu anapata matajiri wengine wanapata hela ghafla na kurupuka, wananunua magari yanafeli, lakini wenzao bado wanaendelea. Utakuta na matajiri wa kizamani wapo mpaka leo, Simba mtoto wa zamani ujue wale.
Hawajakurupuka hao.
Hawajakurupuka wale. Hata kama ukikurupuka, hata kama wakichoka wakaenda kwa wakubwa wao na waelewe wao wametokea wapi. Tuwape msaada hawa kina nani. Sasa mimi naonaga kizuri zaidi kama umeona mtu kafanya biashara afu anaendelea yani inakuwa kwenye vitu viwili. Chunguza anafanya vipi ile biashara, au kitu kizuri zaidi kamuombe msaada au akupe mawazo ile biashara anaifanya vipi kama atapenda.
Lakini Harmonize, nadhani Harmonize ni mtu wa kujishusha kweli, kuomba msaada kwa watu wamsaidie jinsi ya kufanya biashara ya muziki.
Unajua sisi wabongo wengi ndio tunapokwama sasa. Hata mimi naye tukigombana kwa jirani yangu, Wewe una Vicent, mimi Vicent. Tukienda polisi kitu cha kusema tu nikombe mimi samani yaishe, tusende mahakamani. Mimi siwezi nikakuomba samani wewe. Tasema wewe twende tu bwana patapokuwa pawe. Pale ndo tunapofeli sisi. Kuonekana wewe sio mjinga ni kitu ambacho kidogo. Kwani ukionekana mjinga unakuwa mjinga? Sio mjinga. Ukiomba samani, yaani wewe unaomba ile mazumuni yako yaishe na ufanye lako leo katika maendeleo yako na lengo lako, likifanikiwa basi unaachana nayo na masuala hayo. Lakini sisi kwamba na samani inakuwa ngumu sana Tanzania. Sisi tatizo kitu gani? Inakuwa nyingi, mara nyingi sana inatokea hivi. Hujaiona?
Ipo hiyo.
Sio ipo mpaka kesho ndio ipo. Kumwomba mtu msamaha mwenzie adimu sana.
Sasa kwa kumalizia malizia jambo ambalo limezua gumzo sana siku ya jana usiku. Harmonize ametangaza kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaondoka, anasema memba wa Konde Gang, kuna baadhi ya watu wanaondoka pale Konde Gang. Hapo sasa ndipo watu wakamvaa Harmonize kwamba ulikurupuka kuwaweka wasanii kwenye lebo yako, ulikuwa hujajipanga. Na jana ametangaza kwamba kuna watu wanaondoka pale Konde Gang. Ameshindwa kuwaendesha.
Ndio nasema alikupuka kufanya ile shughuli bila kupata ramani au kupata mawazo au kuomba msaada afanye vipi ili aelewe au kitu gani cha kukaa na wale watu ambao waanza ili wampushi kwa kivipi inavyokuwa. Na kitu chochote kama unakikurupuka kukifanya, ukielewa kiundani mbele yake kama kina hasara au faida, lazima kitakukost.
Ndio haya mambo sasa.
Ndio ilivyo hivyo hivyo yani.
Jana anatoa mzigo.
Sio mbaya alipoenda alipoishia sio mbaya tu mizigo. Angalia.
Angestahili akae na msanii mmoja tu ama wale wale wote wanne.
Itakiwa kwanza akae mwenyewe kama mwenyewe afuatie nyuma maneno ambayo ya watu ambao wanafanya vile vitu, achunguze kuna faida kuna hasara, wenzao wanafanya nini, angeongea nao hapa angejua kama kuna hasara au faida. Kama angeona kuna faida angine angeamua kufanya kuliko kukurupuka kufanya kitu ambacho havina maana.
Na kwamba mimi ndo tembo mimi.
Hamna, tembo mwenyewe akipigwa risasi anakufaga.
Mimi ndo jeshi mimi.
Hamna, kawaida tu ni vitu kila mtu anajidai, hamna mtu anapenda kujishusha chini katika kimaisha. Kila mtu anapenda kuwa juu na kujielimisha. Hapo watu wengi wanapenda kujiweka juu kuliko kumtanguliza Mwenyezi Mungu, na unapofeli hapo mara nyingi. Kikubwa sana kumtanguliza sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Yeah.
Mzee wangu, hawa vijana wakiondoka pale kwa Harmonize watatoboa kweli huko wanakoenda?
Itaangaliwa nao wamejipanga vipi. Walikuwa na heshima, walikuwa na adabu, walikuwa na dharau. Au unajua wakati unakuwa kitu unacho, alafu ukiwa na dharau, alafu watatu wala chini unawaona hana maana. Siku ukichoka, sijui utaanza kumuomba nani hata soda ujue.
Ishi na watu vizuri.
Ishi na watu vizuri ujue.
Kwa hiyo wale wasanii wa Harmonize kama hawajaishi na watu vizuri.
Ujue kama alikuwa na heshima mbovu, sijui atamuomba maji ya kunywa nani si.
Wengine walikuwa kwa Alikiba, waende kwa Alikiba ama ndio hivyo?
Ndio hivyo kwa Alikiba kwenyewe hata wakenda walikuwa wanaishi naye vipi? Walikuwa na kiburi, walikuwa na dharau, au walikuwa na mtii? Unajua hamna kitu kizuri kama heshima, hata ukiwa nacho. Mheshime mtoto hata kama mchovu, ana uwezo, omba wazo lake. Ndio, yani kila kitu, adabu, heshima ndio kila kitu. Yeah.
Hivi wale wasanii wa Harmonize tangu waingie pale, mzee wangu ulishawahi kusikia nyimbo zao?
No, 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 no.
We?
Kweli kabisa.
Wewe kuwasikia?
Hapo nakuwa sifuatiliagi sana masuala kama haya maji.
Maana pale kuna Ibra, kuna Ibra, kuna Angela, kuna Kili, kuna Chidi. Mzee hujawahi kuwasikia kabisa.
Hiyo hatari, sijai kusikia. Mimi nasikiaga tu.
Ngoma
Wanatoka Wasafi kina Zuchu kina sijai kuwasikia.
ni wa Harmonize wasikii kabisa. Abduli.
Ndio mwenyewe ya.
Unachagua ngoma za kusikiliza.
Ya.
Bwana mzee wangu mimi nashukuru sana.
Asante, tuko pamoja, karibuni tena.
Tumepiga story nyingi sana mzee wangu.
Asante, tuko pamoja. Tanzania tupendane. Kama kuna kitu nilikosea mnisamee, ni tuko kwenye mazungumzo. Msinipointi vibaya bana. Ni comment vizuri. Nipende sana Mtanzania mwenzio, tuzikane, vitu vya kawaida. Asanteni sana.
Hii ni dunia tunapita hii.
Yote tunaviacha, aliyaimba Bushoke, wote tunaviacha. Ya, sasa tuko pamoja.
Asante sana. Samahani mzee wangu. Kitu kimoja tu. Hivi unaposikiliza ngoma za Diamond Platnumz, ngoma ipi ambayo ukisikiliza inakugusa zaidi?
Mimi moja tu, zote moja, zingine zinakuwa na virojo, lakini ile nitarejea imeniingia.
Tarejea.
Ile imeniingia. Naenda Dar es Salaam ni nini, sina rafiki, sina ndugu.
Sikiliza ile ngoma ya Diamond.
Sidanganywe na vinani.
Vicent. Ibagia.
Ile naipenda sana.
Pamoja sana.
Asante, tuko pamoja.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.